Shukrani sana Josh Cheese kwa kutufanikishia pishi letu la leo. Josh Cheese ni cheese ambayo ni nzuri, inavutika, ina harufu nzuri, pia ina ladha nzuri. Unaweza ukaipikia vitu mbalimbali jikoni kwako. Leo nitaonyesheni namna ya kupika pizza nyumbani kwako kwa kutumia hii Josh Cheese ambayo ni product kutoka hapa hapa Tanzania. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, ni mara ya kwanza kusikia sauti, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza pizza kubwa nyumbani, pizza kubwa kwa ajili ya familia, na nitatumia cheese kutoka Josh. Hii ni kampuni ya hapa hapa Tanzania ambayo inatengeneza cheese ambayo ni nzuri. Mostly nikitaka kutumia cheese na pataga sana Tanga Fresh na kampuni ambazo sio za hapa, ambao this time nimefurahi sana kwa sababu nimepata kampuni ya hapa hapa ya karibu. Hii kampuni ipo Moshi, na lakini unaweza ukapata Instagram, na pia cheese zao unazipata katika maduka na supermarket tofauti tofauti. Pia unaweza ukawasiliana nao Instagram, nitawekeni link hapo kwenye bio, wanaweza wakakutumia. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kuandaa donge kwa sababu napika pizza. Umeona? Kwa hiyo nimeweka vikombe almost 2.5 vya unga wa ngano, nikaweka na amira kijiko cha chai pamoja na sukari vijiko 2 na chumvi nusu kijiko cha chai. Nitachanganya vizuri. Huu unga wa ngano kama mnavyoona hapa ni mwingi. Kwa hiyo huu unga wa ngano nitatengenezea nao pizza tatu ambazo mtakuja kuziona katika video zinazokuja huko mbeleni, lakini leo nitachukua tu kipande cha hii donge nitatumia kutengeneza pizza hii kubwa. Nitaweka mafuta ya kupikia almost vijiko 2 pamoja na maji ya vuguvugu. Utachanganya vizuri kwanza kwa kutumia spatula yako. Baada ya hapo utaanza kukanda huu unga. Utakanda donge yako taratibu, na pale maji ambapo yatapelea utaweka tena. Natumia maji ya vuguvugu, unaweza ukatumia pia maziwa kukandia. Baada ya hapo ukishatengeneza donge utapaka mafuta kama kijiko cha chai kwenye ile bakuli unayofunikia, alafu utafunika donge mpaka pale itakapoumuka. Inaweza ikachukua lisali moja ama dakika 50 kuumuka. Likishaumuka vizuri hapa utalisukuma sasa. Hapa utasukuma, utalisambaza kutokana na ukubwa wa chombo chako. Na leo ninatumia hii baking tray ambayo ni kubwa, ile ya square ya oven. Kwa hiyo maana umeona nimejitahidi ikawa kubwa hivyo. Chini ya baking tray nimepaka siagi. Hakikisha unapaka siagi. Baada hapo nitasambaza vizuri. Nikishasambaza vizuri nitachukua uma nitatoboa toboa kama hivyo kote. Baada hapo nitatumia hii pizza sauce ambayo nitapakia juu hapo. Hii pizza sauce ina video ambayo nimeonyesheni namna ya kutengeneza hii pizza sauce, ambayo link nitajitahidi kuiweka hapo juu ya video ama kwenye description box nitawekeni link ya namna ya kutengeneza pizza sauce yako nyumbani mwenyewe. Baada hapo nitatumia cheese, na cheese ambayo natumia leo kama nilivyowaambia natumia Josh cheese. Nitaiweka vizuri, nitasambaza vizuri. Baada ya kuweka cheese nitafuata nitaweka vitunguu kama mnavyoona hapo vitunguu, alafu nitaweka hoho za kijani ambazo nimezikata hivyo kwa urefu urefu nyembamba, alafu nitaweka nyekundu, alafu nitaweka na za njano. Baada hapo nitaweka mahindi. Haya ni mahindi ya njano ambayo sio lazima, lakini kama unayo ni vizuri zaidi, itakuwa nzuri zaidi. Alafu nitaweka na sausages kama mnavyoona hapo. Nimeweka sausage, nimevikata vidogo vidogo hivyo. Then nikishamaliza hapo, hivi ni kuku, ni nyama ya kuku nime shred nikaweka kwa juu, alafu nikaweka na olives, black olives. Baada ya hapo ukimaliza utaweka tena cheese yako kutoka Josh. Hii cheese ni nzuri, ina harufu nzuri, ina ladha nzuri na pia inavutika vizuri. Ni kama cheese ambazo tunategemea ziwe zimetoka za nje, lakini sasa hii Ni kutoka hapa hapa Tanzania. Hakikisha ume preheat oven lako kwa muda kama dakika 20 ama 15. Baada hapo nitaeka pizza kwenye oven kwa moto, na sijaweka moto wa juu, sijawashia moto wa juu, nawashia sana wa chini, na naeka pia chini kuliko kusipandisha ni tray kwenda juu sana kama mlivyoona hapo awali. Kwa hiyo mimi ni muda wa dakika 15 tu, moto wa 180, moto tu wa chini. Baada hapo kama mnavyoona pizza inakuwa iko tayari vizuri. Nimeikata katika hizo square square. Nitatoa hapo moja muweze kuona. Mtaona jinsi hii cheese inavyovutika vizuri kama ya mbele vile, lakini ni kutoka hapa hapa, product kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo pizza yako iko tayari. Tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama wewe ni mgeni hapa subscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.